السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، روى الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله تعالى في سننه وغيره من أصحاب السنن من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu Waislamu, mtakumbuka katika Ijumaa iliyopita tulianza maudhu ambayo tuliipa jina la al-islahu wa dhawabituhu inda ahli sunnati wal jamaa, islahi na vidhibiti vyake mbele ya ahli sunna wal jamaa. Tukaahidi kwamba maudhui hii tutaiendeleza insha Allah taala mpaka itapofikia hatima yake biidhnillahi alkarim. Kwa ukumbusho wa haraka haraka, katika alkhutba iliyopita tulielezea kwa ikhtisar taarif ya al-islah na muradi wa tamko hili katika mada tulionayo, ma huwa almuradu bilislah inda ahli sunnah. Tukalieleza hilo kwa ufupi katika khutba yetu iliyopita, lakini pia tukataja maeneo mbalimbali ambayo yanaguswa na al-islah, ambayo wanaihubiri na kuitangaza Ahlus Sunnati wal Jamaa. Tukaona kwamba pana maeneo mengi ya kidini ambayo yanaguswa na jambo hili, na baadhi ambayo tumeyasema tutakuja kuyaendeleza, kuyafafanua na pengine kuyapigia mifano katika khutba hizi ambazo zinafuatia. Lakini tulianza kuitaja nukta ya tatu baada taarif, nayo ni dhikru baadhi al-adilla التي تحث على أمر الإصلاح وتدل عليه مقرونة ببعض تعليقات العلماء عليها. Tulianza kutaja baadhi ya dalili ambazo zinalihimiza jambo hili la islah na zinajulisha juu ya kuwepo jambo hili, pamoja tukiambatanisha na baadhi ya taaliqati za wanawachuoni wetu. Tukaitaja dalili moja, ushahidi wa kwanza katika khutba yetu iliyotangulia, bila ya shaka waliohudhuria watakumbuka, ni hadithun rawahu Imam Muslim rahimahullahu ta'ala an Iyadh ibn Himar al-Mujashi'i radiyallahu ta'ala anhu, hadith adhim jiddan. Na tukaona maelezo mafupi mazuri ya ilmu na idrak aliyoyatoa al-Imam al-Allama muhaddith al-asr al-Sheikh Nasir Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hayo tuliangazia katika khutba yetu iliyopita. Leo insha Allah ta'ala utakuwa ni mwendelezo wa adilla za kuuthibitisha msingi huu, lakini pengine tukaanza kutaja baadhi ya hizo dhawabit, vipengele elekezi vya kuizungumzia al-islah. Ayuha nas, barakallahu fikum. Dalili ya pili katika jambo letu hili, jambo la islah, ambayo inatajwa na ahlul ilm, ni ma rawahu al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, imam ahli sunnah wal jamaa fi al-Musnad. Kadhalik rawahu sahibu al-Mishkat min tariq Ibrahim ibn Abd al-Rahman al-Udhri rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadha ar-rajul اختلف في صحبته، والراجح والله أعلم ما جزم به الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى، فقال: والصحيح أنه تابعي رحمه الله تعالى، ودرجته في علم الرواية أنه صدوق يحسن حديثه، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Bwana huyu ambaye anaitaja au riwaya hii inapita katika njia yake, ambaye ni Ibrahim ibn Abdurrahman al-Udhri, wameikhtilafiana wanawachuoni wa hadithi juu ya uswahaba wake. Kuna ambao wanaona ni sahabi na kuna wengine wanaona kinyume na hivyo, lakini kauli yenye nguvu ambayo ameikata Al-Hafidh Ibn Hajar, na tunapomzungumza Al-Hafidh Ibn Hajar katika mlango huu bila ya shaka anafahamika ni nani na kauli yake ina kima gani kwa watu wa hadithi. Asema kauli iliyokuwa sahihi huyu ni tabi'i. Kauli iliyokuwa sahihi Abdurrahman Ibrahim ibn Abdurrahman al-Udhri ni tabi'iyun, na daraja yake katika ilmu ya hadithi ni saduqun, hufanywa hasani hadithi yake mpaka mwisho wa maneno yake rahimahullahu ta'ala. Almuhim, kupitia njia ya huyu bwana imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala fihi alayhi salatu wassalam, yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu yanfuna anhu tahrif alghalin وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu, wanaibeba ilmu hii, ilmu din, ilmu sunna, wanaibeba ilmu ya dini, ilmu ya sunna, min kulli khalafin, ay min kulli jilin wa qarnin, Katika kila kizazi na katika kila zama, uduluhu, wale waadilifu wake, yanfuna anhu tahrif alghalin, wanaikanushia ilmu upotoshaji wa wenye kuchupa mipaka, wantihala almubtilin, na wanaikanushia ilmu, wanaiondoshea ilmu hila za watu wa batil, wa ta'wil aljahilin, kadhalika wanaiondoshea ilmu tafsiri za uongo za watu wajinga. Wanadhiru hadha alhadith wa huwa ad-dalilu athalith, na mfano wa hadithi hii na itakuwa ndio dalili yetu ya tatu katika kadhia yetu ni marawahu al-Imam Abu Daud, hadithi ambayo nimeitaja mwanzo wa khutba yangu, wa ghayruhu min ahli alhadith min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha yab'athu lihadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha yab'athu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma, ayursilu lihadhihi al-umma, kwa ajili ya umma huu, ala ra'si kulli mi'ati sanatin, kila unapofika mwisho wa miaka 100, ima iwe ni mwanzo wake au ni mwisho wake, kila inapomalizika miaka 100 Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma man yujaddidu laha dinaha, yule ambaye anakuja kuhuisha kwa ajili ya umma huo dini ya umma huo. Almujaddidun, wanakuja maulama arabbaniyun kwa ajili ya kuhuisha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaliyotoweka katika jamii kila inapomalizika miaka 100. Kazi hii inafanywa na Allah subhanahu wa ta'ala hifadhan ala din, hifadhan ala sharia, kwa lengo la kuhifadhi dini, kwa lengo la kuhifadhi sheria. Katika hadithi hii adhim, qala ulama al-lajna al-lajnatu ad-daima, wamesema maulama wa al-lajna ad-daima kama ilivyokuja katika fatawa al-lajnati ad-daima juzuu ya pili ukurasa wa 247, utaanza kusoma hapo. Wa hum ashabu al-fadila الشيخ عبد العزيز ابن باز والشيخ عبد الرزاق عفيفي والشيخ عبد الله الغديان والشيخ عبد الله ابن قعود رحمة الله تعالى عليهم. Walipokuwa wanatia taaliki zao katika hadithi hii niliyoitanguliza kuitaja, hadithi ya Abi Huraira, hadithu tajdid, wakasema wanawachuoni hao wakubwa wa ahli sunna wal jamaa kwa kauli moja, wa maana qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na maana ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yujaddidu laha dinaha, annahu kullama inharafa alkathiru min an-nas an jaddati ad-din alladhi akmalahu Allah li'ibadihi wa atamma alayhim ni'matahu wa radiyahu lahum dinan, ba'atha ilayhim ulamaa au aliman basiran bil-islam وداعية رشيدا يبصر الناس بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم الثابتة، ويجنبهم البدع ويحذرهم محدثات الأمور ويردهم عن انحرافهم إلى الصراط المستقيم. فسمى ذلك تجديدا بالنسبة للأمة لا بالنسبة للدين الذي أكمله الله تعالى وتكفل بحفظه، فإن التغيير والانحراف إنما يطرأ مرة بعد أخرى على الأمة، فتضعف قوتها وتفقد معنويتها، فعند ذلك تكون الأمة بحاجة Ila man yusaffi masaraha wa yarfa'u anha qadaraha hatta ta'uda ila safaiha al-awwal ila akhir kalamihim rahmatullahi ta'ala alayhim. Ni maneno ya viwango vya aina yake yanazungumzwa na haulai nujum, wanawachuoni hawa wakubwa wa ahli sunna wal jamaa, wakizungumzia hadithi ya tajdid. Maana yake wanasema kila ambapo wanapondoka watu wengi wakaacha njia sawa sawa ya dini, dini ambayo ameikamilisha Allah kwa waja wake na akazitimiza juu yao neema zake na akairidhia dini hiyo kwao kuwa ndiyo dini. Kila watu wanapopinda na kuacha msingi huu, Allah anawatuma kwa wao wanawachuoni, imani wengi au mwanawachuoni mmoja mwenye ujuzi wa kuujua Uislamu, mlinganizi aliyeongoka, huyo anakuja kuwaonyesha watu, kuwapa elimu watu, kuwapa maarifa, anakuja kuwapa watu utambuzi wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilizothibiti. Si hilo tu, wayujannibuhumul bid'a, na anawaweka mbali na mambo ya bid'a, wayuhadhiruhum muhdathatil umur, na anawatahadharisha na yaliyozuka katika mambo, na anawakataza, anawakanya, wayarudduhum an inhirafihim, na anawakanya waache upotefu wao na upotovu wao na kuwarudisha katika njia ya sawa sawa. Kisha wanasema wanawachuoni hawa, fasamma dhalika tajdidan, akaliita hilo ni kuhuisha, kama vile kuipitia upya dini, akaita hiyo ni tajdidan kwa sababu ya kuzingatia umma ulivyo, na sio kwamba ni dini ndio inakuwa mpya, la, ni tajdidan kwa sababu watu ndio wanasafishwa kurudishwa katika njia, kwa sababu wameshatoka katika njia, lakini sio kuijadili dini. Dini iko vile vile, iko pale pale kwenye misingi yake, la yatabaddal wala yataghayyar. Kwa hivyo imeambiwa ni tajdidi kwa sababu ya watu na si kwa sababu ya dini ambayo Allah ameikamilisha dini hiyo na akadhamini, watakafala, na akadhamini kuihifadhi, kwani hakika mabadiliko na upotoshaji unatokea kila wakati, wakati na wakati mwingine kwa umma. Upotoshaji huo unapelekea umma kudhoofika nguvu zake na kupoteza uhai wake. Katika wakati kama huo, umma unakuwa unahitajia mtu ambaye anakuja kusafisha mapito ya umma huo, kusafisha njia, kufyeka barabara. Umma ukifikia hapo unamhitajia mtu ambaye anakuja kusafisha maelekeo na barabara ya umma huo na kuondoshea umma huo uchafu, mpaka kufikia kusema hatta tauda ila safaiha alawwal, mpaka uje kurudi umma huo katika usafi wake ule wa kwanza kama alivyouacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa haraka haraka sitoe maelezo mengi hapa. Ad-dalilu rabi', dalili ya nne ambayo inatajwa katika msingi huu, na nitapenda nikomeke na hii kwa sababu adilla ni nyingi. Hadithu Abi Ruqayya Tamim ibn Aus Ad-Dari radhiyallahu ta'ala anhu عند الإمام Muslim, hadithi mashuhuri sana, wamehifadhi wengi katika tulabu ilm. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Dini yote iko ndani ya nasaha. Ad-dinu an-nasiha, al-mubtada ma'rifa wal khabaru ma'rifa. Intabih, dini yote, ad-dinu kulluhu, dini yote iko ndani ya nasaha. Hakuna kinachotoka ambacho wakihitaji nasaha. Qulna liman ya Rasulullah, tukasema ni kwa nani basi ewe mtume wa Allah? Qala lillah, ni kwa Allah, walikitabihi, na kwa kitabu chake, walirasulihi, na kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waliaimmatil muslimin, na ni kwa watawala wa Waislamu, Wanaingia umara wal ulama, wanaingia watawala wa mamlaka za kiserikali, na wanaingia wanawachuoni ambao wanatawalia nyoyo zetu kuzipa hidayah biidhnillahi tabaraka wa taala wa ammatihi. Lakini pia nasaha zinaelekezwa kwa Waislamu wote kwa ujumla wao. Yaqulu al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake mashuhuri kabisa Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharh 50 hadithan min Jawami' al-Kalim, yaqulu rahimahullahu ta'ala katika ukurasa wa 98, ukurasa wa 98 ndani ya kitabu hicho, wa min anwa'i an-nushi lillahi ta'ala wa kitabihi wa rasulihi huwa ma yahtassu bihi al-ulama'u wa huwa raddu al-ahwa'i al-mudillati bilkitabi was-sunnah ala muridiha wa bayanu dalalatiha ala ma yukhalifu al-ahwa'a kullaha وكذلك تنقية الشريعة من الدخائل والشوائب ورد الأقوال الضعيفة من زلات العلماء وبيان دلالة الكتاب والسنة على ردها إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. الحافظ ابن رجب alipokuwa anasherehesha hadithi hii akasema, wa min anwa'i nushi lillahi ta'ala, na miongoni mwa aina au miongoni mwa maana za nasaha kwa Allah na kwa kitabu chake na kwa mtume wake, huwa ma yahtassu bihi alulama, ni kile ambacho wanahusika nacho wanawachuoni maulama, wa huwa raddu alahwa'i almudilla bilkitabi was-sunnah. Husisho lao wanawachuoni, jambo lao ni kuyajibu matamanio yote yenye kupotosha watu kwa kitabu na sunna, ala muridiha, kwa wale walioyaleta mambo hayo, kuyajibu mambo yote ya bid'a wal muhdathat ambayo yanapotosha, wanayajibu kwa ilmu ya kitabu na sunna juu ya wale walioyaleta mambo hayo ya bid'a. Wa bayanu dalalatiha ala ma yukhalifu al-ahwa'a kullaha, na kubainisha majulisho yake juu ya kile ambacho kinakwenda kinyume na bid'a zote. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala al-Imam al-Hafidh, wakadhalika tanqiyatu sharia, na vivyo hivyo kuitakasa sheria, min ad-dakhaili washawaib, kwa mambo yaliyochomekwa na kuingizwa ingizwa takataka, wa raddul aqwali dhaifa, na kuzijibu, kuzikemea, kuzikataa kauli dhaifu, min zallati ulama, katika yale walioteleza wanawachuoni. Hayawi ni hujja, ni makosa tu, kwa zitakataliwa kauli hizo. Wa bayanu dalalati alkitabi was sunna ala raddiha, na kubainisha dalala ya kitabu na sunna, julisho la kitabu na sunna juu ya kuyakataa mambo hayo. Ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala, mpaka mwisho wa maneno yake mwana wa chuoni huyu rahimahullahu ta'ala. Ayuha nas, barakallahu fikum, ni wazi sasa kwamba msingi wa al-islah ambao wameusimamia ahlus sunna wal jamaa, msingi wa kuhuisha dini ya Allah kwa kuyarejesha mafundisho yaliyotoweka, kwa kufanyia kazi muongozo wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kazi ya kuziondosha bid'a na mambo yote yaliyozuliwa na kuwarudisha watu katika dini kongwe, dini ya asli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni kazi iliyosimamia misingi madhubuti, na ndiyo hiyo alislah. Na hizi ambazo nimetaja ni baadhi ya dalili zake chache tu, na haya niliyotaja ni baadhi ya maneno ya ahlul ilmi yakitilia nguvu jambo hili. Barakallahu fikum, wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Sasa tutaingia katika nukta yetu ya tatu.
Maelezo ya nukta ya pili yatatosha. An-nuktatu thalitha, nukta ya tatu katika maudhui yetu, na pengine hii ikawa ni ndefu kidogo kwa sababu ya vipengele vyake na umuhimu wake, ni dhawabit al-islah inda ahli sunnati wal jamaa. Sasa tujaribu kuviangazia vipengele muhimu vyenye kuelekeza islah mbele ya ahli sunnati wal jamaa. Mambo haya yatakayotajwa ni ya muhimu sana ala duati wa ala talabati alilm wa ala almuslimina umuman. Mambo haya ni muhimu sana kwa walinganizi ambao wamesimama kupeperusha bendera ya da'wa huku na kule. Maneno haya ni muhimu sana kwao, wajue lipi linatangulizwa, kipengele kipi kinatiliwa muhimu kabla ya kingine. Lakini pia haya maneno ni muhimu sana kwa talabatul ilm, kwa wanafunzi wajikite kuyajua haya na kuyasoma kwa ufafanuzi wake, kwa sababu al-ummatu fi intidharihi, umma wa Kiislamu unawasubiri. Waislamu huko nje wameweka matamanio makubwa kwenu kwamba mnasoma, mkirudi muwafundishe, muwatetee. Pengine watu wa batili wamewakaa kooni, wanawanyima raha. Kazi yenu ni kusoma na kurudi kutangaza da'wa ya haki, kuihuisha miji kwa elimu na da'wa. Sasa mambo haya ni muhimu uyajue. Kama una udhaifu nayo, uanze kupambana kuanzia sasa, kutafuta kuwa, kutafuta hujja katika mambo hayo. Lakini pia ni mambo ya msingi kwa Waislamu wengine wote wafahamu mambo haya kwamba islahi inaanzia hapa, kwa sababu kila Muislamu ana jukumu la kusimamisha dini yake kwenye nafsi yake. Ni jambo la faradhi hilo, atakuja kuulizwa. Lakini pili, kusimamisha dini ya Allah kwa watu walio chini yake, mke wake, watoto wake, jamaa zake, watumishi wake, na wote ambao wanamhusu walio chini ya mamlaka yake. Anta mas'ulun, wewe Muislamu una dhima juu yako. Sasa lazima ufahamu taratibu hizi, ni mambo gani ya msingi ya kuanza nayo ili upate kufikia dini ya sawa aliyoifunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hakuna anayetoka kwenye kuyahitajia mambo haya. I'lamu rahimakumullah anna ad-dhabit al-awwal lilislah wa huwa al-asas. Fahamuni kwamba kidhibiti cha kwanza cha islah, na hichi kinatajwa kwamba ndiyo kipengele msingi, ndiyo kipengele cha msingi, huwa ibadatullahi wahdahu subhanahu wa ta'ala wa tauhiduhu, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kumpwekesha yeye. Tauhiduhu subhanahu wa ta'ala ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala fi jamii al-ibadat, katika ibada zote. Nataka Muislamu uzingatie katika nukta hii, si kipengele cha kulala hichi. Tauhidullah, kuwafanya waja wote kuwa ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakimuomba yeye, wakimuabudu yeye, wakimdhalilikia yeye, wakimtaka yeye ulinzi, wakimtaka yeye msaada, wakichinja kwa ajili yake, wakifunga nadhiri kwa ajili yake, na mengineyo katika mambo ya ibada, kuwafanya watu wote kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli. Hadha huwa tauhid, hiyo ndiyo tauhid. Jambo hili la tauhid ni amrun adhim, ni jambo kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Bali huwa ma khalaqa Allahu aljinna wal insa wa awjada hadha alalama min ajli tahqiqihi. Bali jambo la tauhid ndiyo jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba majini, akawaumba watu, akauleta huu ulimwengu kwa ajili ya kulihakiki jambo hili. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fi kitabihi al-karim: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu, kumwabudu Allah. Illa liyuwahidun. Hataki Allah kutoka kwa viumbe riziki yoyote, hahitaji wala hahitaji wamlishe. Yeye ndiyo mtoaji riziki mwenye nguvu madhubuti kabisa, subhanahu wa ta'ala. Bali at-tauhid huwa da'watu jami' al-anbiya. Tauhid, barakallahu fik, ndiyo da'wa ya manabii wote kuanzia Adam alayhi salam ila Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wote walikuja kusisitiza msingi wa tauhid. Idh kullu nabiy min al-anbiya bu'itha ila qaumihi lihadha al-mawdu'. Barakallahu fik, kila nabii katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala amepelekwa kwa watu wake kwa ajili ya jambo hili kubwa la tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah fasiru fil ard fanzuru kayfa kana 'aqibatu al-mukaththibin. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tulimpeleka katika kila umma muonyaji, mjumbe, mtume. Kazi yake nini? Anibudullah, awaambie watu muabuduni Allah, wahidullah, afriduhu fil ibada, muabuduni Allah, mpwekesheni katika maombi yenu, katika ibada zenu. Wajtanibu taghut ash-shayatin wa a'wanihim, jiepusheni na mataghut, mashaitani na wasaidizi wao, makuhani na wengineo. Muelekeeni Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Huu ulikuwa ni wito wa manabii wote, na hapa nitatoa baadhi ya mifano. Fahadha Nuh alayhi salam, huyu hapa Nabiullah Nuh alayhi salam. Qala Allah ta'ala an, Allah anamzungumzia Nuh alayhi salam kama ilivyokuja katika sura al-A'raf, walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Nuh alayhi salam, Nabiyullah, anawaambia watu wake, na Allah anamnukuu akisema walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, na kwa hakika tulimpeleka Nuhu alayhi salam kwa watu wake. Faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru, akasema enyi watu, enyi jamaa zangu, enyi kaumu yangu, muabuduni Allah, hamna nyinyi muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, hakika mimi nahofia juu yenu adhabu mtakayoipata katika siku iliyo kubwa, yaumul qiyama. Wacheni shirki, fuatani tauhid. Wa hadha Hud alayhi salam, na huyu hapa ni Hud alayhi salam. Allah anamnukuu katika sura al-A'raf, wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Hud alayhi salam, Allah anasema wa ila 'adin, na kuwaelekea kaumu ya Ad, akhahum huda, ay arsalna, tulimtuma kwa wao ndugu yao Hud, ni ndugu wa damu, mtu katika kabila lao wanamfahamu. Qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu, akawaambia enyi watu wangu muabuduni Allah, hamna muabudu mwingine asiyekuwa yeye. Afala tattaqun, hamuogopi basi, hamumchi Allah mkaacha shirki mkafuata tauhid. Huyo ni Nabiullah Hud alayhi salam. Wa hadha Salih Alayhi salam yaqulu liqaumihi, na huyu hapa ni Saleh alayhi salam anawaambia jamaa zake, wa ila thamuda akhahum saliha, na tulimpeleka kwa kaumu ya Thamud ndugu yao Saleh. Qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru, akawaambia enyi jamaa zangu muabuduni Allah. Tizama haya maneno yanapojikariri ala alsinati al-anbiya, katika ndimi za manabii, enyi watu wangu muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghayruhu, hamna nyinyi muabudiwa mwingine. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, kwa hakika zimekujilieni nyinyi hoja za wazi wazi kutoka kwa Mola wenu, almu'jizat. Hadhihi naqatullah, hadhihi naqatullah, huyu hapa ni ngamia jike wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakum aya, kwenu nyinyi ni muujiza. Fadharuha taakul fi ardillah, muacheni ngamia huyo ale atakavyo, ajimwage katika ardhi ya Allah. Wala tamassuha bisu, wala msimsibu kwa ubaya wowote, msije mkamgusa kwa ubaya. Fayakhudhakum adhabun alim, ikawachukueni nyinyi adhabu iliyokali. Wa hadha Shuaib alayhi salam, na huyu hapa Nabiullah Shuaib alayhi salam, Allah anasimulia akisema, wa ila Madyana akhahum Shuaiba qala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa'awfu al-kayla wal mizana wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum. Wa ila Madyan, na kwa watu wa Madyan tulimpeleka kaka yao ndugu yao wa damu Shuaib, akiwaambia enyi watu muabuduni Allah, hamna muabudiwa asiyekuwa yeye, kwa hakika zimekujieni hoja za wazi wazi kutoka kwa Mola wenu. Fa'awful kaila, timizeni vipimo vya ujazo, wal mizana, na mtimize mizani pia. Hao walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa wa magulio na masoko, lakini walisifika na sifa mbaya. Watu wa Madian walikuwa wana sifa ya wizi na hadaa kwenye biashara, wana utapeli katika biashara zao. Wanaambiwa timizeni vipimo vya ujazo na mizani, wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, na wala msiwapunje watu vitu vyao, msiibe, wacheni dhambi katika tijara. Huyo ni Shuaib alayhi salam na da'wa yake kwa watu wake. Bal Ibrahim alayhi salam abul milla, naye hakubaki nyuma. Wa Ibrahima idh qala liqaumi, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wadhkur ayuha rasul Ibrahima, hebu mtaje ewe Muhammad Ibrahim alayhi salam, idh qala liqaumihi, pindi aliposema kuwaambia jamaa zake, ubudu llaha wattaquhu, muabuduni Allah na mumche yeye, dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, jambo hilo ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnajua. Ayuha nas ibadallah, tazameni haya maneno ya manabii kadhaa wa Allah subhanahu wa ta'ala, yote yanaelekeza kwenye jambo moja, ibadatullah, kumwabudu Allah na kujiepusha na mambo ya shirki. Ndiyo muradi aya ile, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Maneno ya Qur'ani yanasadikishana yenyewe kwa yenyewe, hakuna mgongano kwenye Qur'ani, ni hoja juu ya hoja, bayan fawqa bayan. Hadha huwa kitabullah. Lakin barakallahu fikum, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa nyuma katika mambo ya kuitanguliza tauhid. Mnafahamu hadithi ya Abdullah ibn Abbas, hadithu Abdullah ibn Abbas inda al-Imam al-Bukhari, qissa cha kutumwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu kuelekea Yaman. Wa hina idhin, katika wakati ule, kana ahlul Yaman ala an-nasraniyya, inafahamika wakati ule walikuwa watu wa Yaman wanafuata, wengi wao wanafuata dini ya Kinasara, na wachache katika hao walikuwa ni Mayahudi.
Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam li Muadh, ya Muadh, innaka taqdumu ala qaumin min ahli alkitab. Ewe Muadhi, ewe sahaba wangu Muadhi, hakika wewe unakwenda kwa watu waliopewa kitabu, si Waislamu, alyahudu wan nasara, ni mayahudi na manasara. Amefaliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi an yuwahhidu Allah, liwe jambo la mwanzo ambalo utawalingania wao watu wa Yaman wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimsisitiza Muadh ibn Jabal hina arsalahu ila al-Yaman aanze na tauhid, kisha akampa usia wa mengineyo baada ya hapo. Akamuhusia baada ya kufahamu tauhid, awafundishe swala, awaambie kwamba Allah amefaradhisha swala tano mchana na usiku, waswali. Baada ya swala awafundishe kwamba kuna haki za mali Allah amefaradhisha kwao, zaka ya mali zao, tukhadhu min ghaniyihim wa turaddu ala faqirihim. Zaka hizo wanatoa matajiri wao na wanapewa maskini wao, ni wao kwa wao wanapewa, wala sio hao walinganizi wanafaidika. Matajiri wao wawalishe maskini wao, wawape maskini wao. Kisha akaonya mambo mengi, epuka zilizo bora katika mali zao, chagua mali za kati na kati, usiwakomoe watu kwa kuchukua wanavyovipenda tu ukaacha vibaya. Ashahidi barakallahu fik, katika wasia wa kwanza aliyopewa Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuanza na tauhid. Idhan barakallahu fikum, msingi wetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa katika kutengeneza umma, katika kutibu maradhi ya umma, katika kuleta mabadiliko ya kidawa kwa watu, Ahlus Sunna Salafiyun wanaanza na msingi madhubuti, tauhidullah, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Midomo yao haikauki kuzungumza haya maneno, kalamu zao hazikauki kuandika haya maneno, darsa zao, mihadharati yao, daurati zao, kila juhudi zao wanazozifanya katika da'wa, at-tauhidu awwala. Utawakuta ahlus sunna tauhidi kwanza. Kwa hivyo mambo yote ya mizimu, mambo ya matambiko, mambo ya kutaka msaada kupitia mashaitani na wasaidizi wa makuhani, ni mambo haya nafasi katika da'wa ya ahli sunnah wal jamaa, bal munaqidha litauhid. Mambo haya yanapingana moja kwa moja na tauhid. Hamna habari ya mizimu katika da'wa yetu, hakuna habari za matambiko, hakuna habari za kuadhimisha mashetani kwamba huyu ni kiti wangu, wamjua makata alivyo, makata hana tabu, mwenye tabu ni Sufiani, mwenyewe tunaelewana. Hakuna taadhimu ya mashetani katika da'wa yetu. Shayatin muda wa kuwa wameacha miongozo ya Allah ni viumbe waovu tu, kama walivyokuwa waovu wengine, haifai kuwasikiliza wala kusaidiana nao. Vile vile makuhani na waganga wa kienyeji ni watu wasio na nafasi, watu wa kutwezwa kabisa. Nani alikwambia uganga ni kazi ya heshima? Si kazi ya heshima, ni kazi ya hovyo, na yatakiwa tuzungumze tauhidi wallahi, mpaka waganga wajifiche. Akiwaona ahlusunna njiani atatafuta pa kwenda. Watu wajue, waelekezee vidole kwamba jishirikina lile, jitu la tunguri bwana lile, mtu muovu sana huyu, kwa sababu mambo haya hayana nafasi katika da'wa yetu. Kadhalik at-tawafu bilqubur, kutufu juu ya makaburi, wa du'a al-amwat, kuwaomba maiti na kuwadhalilikia kwa kusema eti ni mawalii hao, mashekhe wakubwa, walikuwa watu bora, walikuwa wacha Mungu, sasa mnakita itikafu katika makaburi yao. Na wengine wakijenga vibanda hasa vya thamani juu ya makaburi ya mashekhe zao na mawalii wao, na wana uradi wa kila mwaka Wengine uradi wa kila wiki, wenye wasema tunakwenda maziarani, si kuwaombea maiti dua, bali wengine wanawaomba hao maiti na kuwaeleza shida zao na kuwaeleza magomvi yao. Ati watu wamegombana misikitini huko au katika maahadi yao, enda elezwa shekhe makaburini kwamba shekhe, ujue hali haiko shwari, fitna imeingia shekhe tangu umeondoka, tuombee salama, tuombee salama. Aomba vipi? Shekhe wenu aliyokufa ahitajia dua zenu. Salafu walifanya hivyo, wangelifanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashraful khalq, aliye mtakatifu zaidi alayhi salatu wasalam. Mbona masahaba hawakumuomba shida zao? Kwani hawakuwa na shida baada ya kufariki Mtume alayhi salam? Walikuwa na shida nyingi, walikuwa na mitihani mizito. Kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam tu watu wakaritad, kibarua kizito kamkuta Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sikwambia aliyekuja baada ya hapo katika fitan wal ghazawat, walikwenda wapi kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumdhalilikia katika kabri yake? Lakini haya wanayafanya watu wa bid'a minasufia wa ghairihim, wanaadhimisha makaburi taadhimu ya ajabu, bali baadhi yao wana hofu na mashehe zao baada ya kufa kuliko walivyokuwa wakiwahofia wakiwa hai. Ile taadhimu walionayo makaburini ajibu. Madhahiri haya, mionekano hii ya kishirikina shirikina yatakiwa ifutwe katika jamii na dawa ya tauhidi isimame, watu wamnyenyekee Allah na wamdhalilikie yeye, si viumbe. Lakini atawassul bijahi nabii sallallahu alaihi wasallam wa bijahi alawliya, kufanya tawassul, kupitisha maombi eti kupitia cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam au vyeo vya mawali, hadha lam yathbut, hadha tawassulun bid'i, hii ni tawassul ya kibid'a, na ahlus sunna wanaeleza kwa ufafanuzi wake, kwa adilla zake, at-tawassul al-mashru' wal bid'i, tawassul yenye kufaa na isiyofaa, kutawassal kwa cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam au vyeo vya mawalii, hii ni bid'a na inapelekea katika shirki kwa baadhi ya hali. Mambo ya kutundika tundika majihirizi katika nyumba, katika ofisi za kazi, viwandani humo, madukani, kwenye mwili kujifunga, wengine wajifunga uzi, wengine wanavaa mabangili ya shaba, wengine ya fedha, asema kwamba oh, hii inamkinga na kijicho bwana. Watu si wazuri, binadamu wewe waone wakila tu. Watu si wazuri mjini hapa. Kajitie bangili inamkinga na jicho, eti inamletea manufaa katika biashara zake, katika kazi zake, eti inamuepusha na madhara. Jibangili, jihirizi, jiuzi kajifunga, jishanga. Ittaqullah, acheni mambo ya shirki. Yuko Allah al-Hayyul Qayyum, yuko Allah aliye hai, mwenye kuyasimamia mambo kwa viwango, subhanahu wa ta'ala. Mwelekee umuombe, mambo haya yote yaondoke. Lakini mambo ya kutazamia nyota yamekithiri hivi sasa. Wapiga ramli wana nafasi kwenye magazeti, kwenye matelevisheni, hupo katika mablogu huko, usiseme. Vijiganga vile vitabiri vya nyota wamepewa nafasi. Mtu akiamka asubuhi asubuhi, kwanza anawasha data asome nyota yake, ananunua gazeti angalie utabiri wa nyota. Mambo ya kishirikina haya, kutabiri nyota kwa kusoma nyota za angani, kufanya ramli kwa kusoma kiganja, kusoma ramli kwa sinia, kusoma ramli kwa kutumia glasi, yote ni mambo ya kishirikina na ndiyo yaliyojaa. Wapiga ramli bwana wanatononoka bwana, wana vitambi, wanakula kuku tu za watu wajinga. Utawaona humu wananyiritika michele ya nazi, kwa sababu kuna wapumbavu wanakwenda kuliwa bure tu. Lazima tuwakomboe watu hawa. Ayuha nas, ma'shar ahli sunna, lazima tuwakomboe watu hawa. Wallahi, Waislamu wanadhalilishwa na washirikina, hawafahamu haki. Lazima tuwakomboe, lazima tushambulie viunga vya washirikina, lazima tuwaseme washirikina, tuitangaze tauhidi ya Allah, tumtangaze Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jukumu letu, tusilete utani kwenye tauhid. Hakuna da'wa, wallahi nawaambia, hakuna da'wa qaima biduni tauhid. Tukiachilia Allah akadhalilishwa katika ulimwengu huu, akashirikishwa na watu wajinga, nasi tukanyamaza, tutaangamia, tutaangamizwa. Tumtakase Allah subhanahu wa ta'ala na tumwabudu yeye. Sasa hii ndiyo islahi waliokuwa nayo ahli sunna wal jamaa. Sasa nitakuja kuwazungumzia fil khutbati alqadima baadhi ya warongo min alhizbiyin wal harakiyin, mahizbi na wanaharakati. Ni mamoja ni mahizbi wa mrengo wa albannaiya au alqutbiyya au sururiya, ambao eti wanajifanya ni watu wa islahi, na wao eti wanafanya da'wa ya kuyatengeneza mambo. Tutakuja kuwaona hawa islahi yao kwenye kipengele hiki cha kwanza tu cha tauhid. Imegusa hapa, ni kweli wanafanya da'wa ya tauhid. Islahi ya wanaharakati na mahizbi imegusa hapa, kweli wana juhudi za kutosha. Watuonyeshe maneno yao, watuonyeshe muallafati zao, watuonyeshe kazi zao, lakini zaidi watajifunga na maneno yao. Wana maneno mabaya ya kuitweza tauhid na kuidharau na kuona kwamba ni dawa iliyopitwa na wakati, bali wallahi wana lugha chafu dhidi ya ahli ilm, ulama tauhid, ulama al-aqida, wanawatweza, wanawadhalilisha, wanawasema kwa dharau, wakiwaita ni ulama al-haidh wan nifas, ulama as-saltana, ni wanawachuoni vibaraka tu wale maulama ambao wanafafanua tauhid, wameandika juu ya tauhid, wanatunasihi juu ya tauhid, wanawatukana wakiwadhalilisha. Tutawaona hawa, nyinyi islahi yenu iko wapi? Alafu upande wa pili uangalie yale mambo ambayo wanayafanya wenyewe, wakiona kwamba wanafanya ni wanaharakati. Tutakuja kuona zile mbio zao za mashule, mbio zao za mahospitali, mbio zao za visima, mbio za vyuo vikuu. Hatusemi ni ya haramu, nitawaonyesha zile mbio zao kwenye upande huo, alafu muangalie mbio zao kwenye tauhid. Ni watu muflisun fajara, ni watu waliofilisika, watu waovu. Dawa salafia imekuja kuwakomboa watu, na haulai alhizbiyin alharakiyin wametuletea madhara makubwa sana, makubwa sana. Nasema hayo yatakuja kuguswa insha Allah taala, inil hayatu baqiya, katika khutba yetu itakayofuatia ya kuendelea kutaja vidhibiti vya islah. Lakini kabla ya kuanza, tutaanza na hawa wana islahi hawa katika mlango wa tauhid. Na sisi ahlus sunna wal jamaa tumetulizana roho zetu juu ya tauhidi Allah. Twajua ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa almuwahhidun as-salihun. Haya yatakuja insha Allah ta'ala katika mfululizo wa khutba zetu. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqimis salam.